Mchezo umemalizika hapo kwenye dimba la Chamazi Complex. Wananchi Young Africans wanaibuka kwa ushindi wa bao 1-0 dakika za jioni. Mudathir Yahya Abasi anafanya wananchi kuondoka kifua mbele. Tuko na shabiki ambaye amekuja kujitokeza kutizama mchezo huu. Inakuwaje?
Safi brother, habari za kazi?
Wema?
Kwema kabisa.
Umeona wananchi?
Ya, nimeshuhudia. Tumeangalia mpira mzuri, mpira wa ufundi. Mwisho wa siku Yanga wamepata kitu ambacho walikuwa wanakitafuta. Yeah.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Namungo ni kama walikuwa wanatumia nguvu sana kuwadhibiti Young Africans.
Of course ni mechi ya kiufundi zaidi. Kwanza ukiangalia kwanza battle iliyokuwa inafanyika ni kocha ambaye ni mwajiri wa zamani wa Yanga African amekwenda upande wa pili. Naweza nikasema kuna asilimia chache ambazo kuna mbinu ambazo alikuwa amejaribu kuwalisha sumu wachezaji wake wacheze vile ambavyo yeye amewaagiza na walifanikiwa hafu ya kwanza na hafu ya pili. Gamondi kwenda kufanya sabu ya kumuingiza Mudathir Yahaya. Kipindi hicho ni nguvu mpya, tunamfahamu Mudathir Yahaya uzuri wake, ina maana amekwenda kufanya kile kitu ambacho mabeki walifanya makosa kwenda kucheza mpira ambao umepigwa V na Mudathir kuweza kumalizia makosa ya mabeki ya lineup ya Namungo kuweza kuwapa matokeo ya point 3.
Unazungumzaje Yanga kama Yanga?
Of course Yanga ni wazuri. Yanga unapotaka kushikilia bomba basi ujihakikishe kwamba unashikilia bomba kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho. Kwanza uwe na discipline ya mpira. Na Namungo leo aliingia na discipline kwa sababu walianza kuwakabia Yanga katikati ya uwanja na wakihakikisha kwamba wanaziba mianya yote na kuwafanya Yanga Namungo wasifanye hatarishi yoyote labda mipira ya adhabu nje ya 18, kwa sababu Yanga ni hatari sana kwa sababu wana wachezaji hatari wanaweza kupiga pieces mipira ya adhabu. Kwa hiyo waliweza kuwadhibiti Yanga katika mipira namna hiyo, lakini all in all Yanga ni wakubwa kwa Namungo, mwisho wa siku wameweza kupata matokeo ya alama 3.
Cedric Kaze anaondoka kichwa kikiwa kiko chini, lakini mchezo dakika za mwisho ameupoteza. Unadhani wapi Kaze alifeli?
Siwezi kusema kwamba yani Cedric Kaze amefeli kwa sababu hajapata matokeo, lakini aliweza kwenda kuwakaba vizuri, amekwenda kuwakaba vizuri ya Yanga na kuwapa vijana wake maelekezo, na hakika kabisa kwa kile nje ya uwanja wa mazoezi aliwapa wachezaji wake kitu kizuri ambacho kila mtu alikiona. Ila mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kosa alilofanya moja limeenda kuwagharimu. Mwisho wa siku mimi nasema kwamba kwa leo Namungo amecheza mpira mzuri, lakini mwisho ndio hivyo kwamba amepoteza point 3. Yeah.
Bwana, niseme sana kwa timu yako.
Hamna shida brother.